Habari ya wakati huu, nikukaribisheni katika chaneli yetu Al Habiby Yahya Online TV. Mada mezani, hivi yawezekana kweli ukamuona rohani wako, ukaonana naye rohani wako? Swali hili nalijibu kutokana na tafiti zangu ambazo nimezifanya kwa muda wa miaka 2. Nimezifanya tafiti, nimejaribu na nimeona majibu yake niweze kukuleteeni. Ndugu zanguni, inawezekana kabisa mtu kumuona rohani, lakini mpaka atake mwenyewe. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kasema leo nitaka nimuite rohani tuonane ana kwa ana, it is very impossible. Aidha aweza kawaita mahudamu wengine, yani hawa majini wengine wa kawaida kawaida, unaweza kawaita ukaonana nao mkafanya minakasha, mkafanya mijadala, debates mbalimbali, lakini rohani kama rohani uwezo ukamuita tu, kwa sababu ufalme huu ama cheo hicho alichokuwa nacho ni kikubwa. Kama ilivyokuwa uwezo ukamuita leo rais tu unamuita, it is very impossible. Lakini sio kwamba, lakini rais akitaka kuonana na wewe muda wote anaweza, hata uwe katika miadi muhimu kiasi gani, akisema leo nataka kuonana na wewe utavunja zote, lakini wewe ni ngumu sana. Lakini sio kwamba haiwezekani, lakini ni kitu kigumu sana kuonana na rohani. Na njia ambazo yeye hutumia kuonana na wewe njia za ndotoni mara nyingi. Mara nyingi hutumia ndotoni kuonana na wewe. Unazo dalili hizi, utakapoona hizi dalili basi fahamu umemuota rohani. Dalili ya kwanza ni kumuota mtu ana vazi jeupe, awe Mwarabu lakini ana asili ya Arabia, amevaa vazi jeupe, au amevaa vazi jeusi na kilemba cheupe, yani cheupe. Manake hakikisha kwamba huyo moja kwa moja kwamba umemuota rohani wako akikupa maagizo, lakini kwa sharti tu atakapoonana na wewe akizungumza katika ndoto, ndevu zake awe ana ndevu na ndevu zake uzione zinachuruzika maji, yaani ndevu na zile nywele kama mtu ambaye ametoka kuchukua udhu, basi fahamu kweli huyo ni rohani sharifu. Akikupa maagizo zingatia, au na si mpaka azungumze. Anaweza kawa anafanya vitendo fulani lakini ni vya kukufundisha, lakini kama ikiwa akili unazo. Unajua kuna matendo mengine unaweza kuyafanya kwa mtu lakini akawa amemfundisha. Yaani mtu anaweza akakufanyia matendo ukajua huyu ananipenda au huyu hanipendi kwa matendo tu, wala hajaeleza mimi nakupenda au mimi sikupendi. Mtu anaweza akakufukuza akakuletea vituko uondoke, lakini ukajua huyu ananifukuza akanichoka, lakini pasi na kuzungumza. Kwa lazima kwa ndio.
Mweupe unabanisha, unautoa ule mlenda.
Ndio.
Ule mwendo utaona nywi, lakini unabana nywi.
Nabana ili utoke mlenda kiini kibaki. Tayeb wallah. Naam.
Kile kiini kibaki unakikoroga kile kinalainika, unachukua ile ndimu unakamia.
Nakamwile kwenye mayai kwenye hivi viini.
Mayai pam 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 kama ndimu mbili.
Ndio.
Alafu ukishamaliza unachukua ile konyagi yenyewe, sio yote, kidogo tu unaingiza tayari.
Kidogo. Ndo gongo ile.
Koroga nge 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 nge. Basi unatia kama kwenye
Kwenye chombo.
chombo chochote. Kutumia kwake kijiko.
Ndio.
Unachukua kijiko Cha chai kile, tip, anakunywa.
Kijiko cha chai.
Sasa ile iliyobakia ile anaweka kwa